Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Utaratibu uliokubalika duniani kote lazima ufuatwe, kwa sababu kuna Institute ya Petroleum ambayo ina clauses zake zinazo guide namna ya kuinsure hizi oil and gas risks. Kwa hiyo huo ni utaratibu umekubalika, kama nilivyosema, kama aviation industry ilivyo, ina utaratibu wake uliokubalika namna ya kuinsure risks za ndege. Kwa hiyo hata bima za mafuta na gesi zina utaratibu wake. Ni vizuri kurevisit huo utaratibu wakati tunatunga sera, kanuni na taratibu, ili tusije tukajikuta tunatunga kitu hapa tunafikiri bima za gesi na mafuta ni kama bima za magari au nyumba, kumbe ni kitu tofauti. Na hii imesababishwa na kwamba losses ambazo zinatokana na accidents au risks zinazo attach kwa hii miradi ya bima na ya mafuta na gesi zina kitu tunachoita catastrophic nature. Yaani ikitokea loss moja, kampuni zote za bima za hapa nchini zinaweza zikakimbia zikisikia, zikajificha, kwa sababu zikilipa zote zinaweza zikajikuta kesho haziko kwenye biashara. Kwa hiyo ndio maana utaratibu ulitengenezwa kwa namna hiyo. Hiyo ni moja. Na nitakupa mfano, assuming miaka 2 iliyopita ili bomba la Hoima kuja Tanga lingekuwa liko tayari ardhini, alafu ile tetemeko lililotokea pale Kagera ambako barabara ya lami ilikatwa vipande viwili ikatengeneza shimo, hilo bomba lingefumuka, hayo mafuta ambayo yangemwagika yakaishia kuingia labda kwenye mto, alafu yanaishia kuingia Lake Victoria, hiyo claim ingekuwa inafanana. Kwa hiyo ndio maana kuna utaratibu. Ndio maana nikasema wale tunaotunga sera na kanuni tusije tukasahau hilo. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili ambalo tangu asubuhi nilipokuwa nimekaa hapa nasikiliza, mimi nikiwa ni mtaalamu wa bima, nimekuwa najiuliza swali ambalo sijaliona majibu yake. Hapa sisi tunasema kwamba interest yetu ni bomba kuanzia Mtukula mpaka Hoima. Uganda nao si ajabu wako kwenye mkutano kama huu, wanasema interest yetu ni bomba kuanzia Hoima mpaka Mtukula. Sasa itakapokuja kuinsure hizo risk za bomba, na huyu anayekata insurance hawezi kukata policy mbili akajiinsure mpaka Hoima, alafu maana insurance huwa haijui mpaka. Ndio maana ukiwa una bima ya gari unataka kwenda Nairobi unakatia hapa, alafu unaendesha gari unaenda Nairobi comprehensively, likigongwa likiwa Nairobi, huyu hapa lazima akulipe kwa ile comprehensive cover ya gari yako ulionayo wewe. Kwa hiyo na hili bomba la mafuta, si ajabu kule Uganda nao wameweka mkutano kama leo, nao wanazungumza kwamba tunayo nafasi ya kuinsure bomba kutoka Hoima mpaka Tanga. Sisi tunazungumza kuinsure bomba hili kutoka Tanga mpaka Hoima. Kwa hiyo ni vizuri hizi association za insurance na brokers za hizi nchi mbili zikakutana mapema ili tukajua kwamba how are we going to co-insure the risk. Kwa sababu yule anayekata bima, kama bomba likivuja likiwa Dodoma ndo limevuja, yule wa Uganda Hoima to Mtukula naye amekula hasara kwa sababu bomba halitapeleka mafuta. Kwa hiyo the risk is one, kwamba ni Hoima to Tanga. Na kwa misingi hiyo basi insurance lazima tuwahusishe wale watu wa Uganda. Hatuwezi, kwa sababu wao hawezi kukubali kwamba Watanzania ndio wainsure risk yote, wao watoke kapa. Kwa hiyo lazima kuwe na collaborative arrangements kati ya Uganda na Tanzania, na zile wale wanao negotiate what we call the host country agreements au host government agreements, lazima waweze put that in, I mean, to take that into account kwamba when it comes to insurance services, insurance huwa haijui mipaka. Precision Air akiruka hapa anakwenda Nairobi, basi insurance aliyokata ni moja, inampeleka mpaka Nairobi. Wewe ukiwa na medical insurance cover ukasafiri hapa ukaenda zako India, ukaenda zako Ulaya, ukiugua unatibiwa kule kwa cover uliyokata hapa. Kwa hiyo insurance huwa inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo yawezekana sisi tunakaa hapa tunaweka mikakati vizuri, kule ya kwao ni super. Sasa inapokuja utekelezaji tunaanguka. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema ni vizuri, hili jambo nimekuwa nikilifuatilia kichwani, sijalipata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba tunapoendelea kuzungumza habari za huduma fulani fulani, insurance sio kama huduma ya hoteli kwamba ukila chakula hapa basi utakula tena utanunua hivyo hivyo. Insurance ukishaikata yenyewe ni kama Masai anavuka mpaka hana passport.
Ndivyo ilivyo. Masai wa Arusha na Masai wa Kenya wanavuka tu, kwa sababu wao na insurance ndivyo ilivyo. Kwa hiyo insurance haiwezi kusimama mpakani. Kwa hiyo tunapozungumza ni vizuri na Waganda tuwashirikishe, tujue wana mikakati gani, tukubaliane, fursa zote tuzifanye pamoja kwa utaratibu utakaokubalika, na hili liingie katika host government agreements ambazo zinaendelea.
Yangu ni kwa TIRA, lakini na watu wa bima wengine walioko ndani. Mi najua biashara ni matangazo, na tangu hii fursa za bomba la mafuta zimeanza kuonekana, sijui wamejipangaje kwa kutoa products na services na kufanya marketing, sio tu kuzitoa products, kuzifanyia marketing, kwa kuwa hapa tunaelezwa kuna fursa mbalimbali. Je, wao wamejipangaje kuhakikisha wanatoa products na nyingine ziwe tailor made, kwa kuwa kama msemaji wa mwisho alivyosema, very specific sector ambayo kama wakujipanga vizuri, kama alivyosema, kuna kampuni moja tu, lakini kuna associated services ambazo zitatolewa na watoa huduma mbalimbali. Je, wamejipangaje kuhakikisha nao hawabaki nyuma kutangaza sheria tu za bima, bali wanakuwa watendaji ambao wana products na services ambazo wamejiandaa kutoa? Asante.
Mimi nadhani nimpongeze aliyesema, nimuombe sana Bwana EWURA wajaribu kulifikiria hilo, labda tena walipeleke mbele. Kwa kusema kweli hizo siku hazitoshi. Vile viambatanisho mkuu unaweza ukasema tu, lakini kwa kweli ukiingia kwa jasiriamali sio rahisi kuvipata vyote. Tax clearance sasa hivi just a nightmare. TRA they have a lot of issues with a lot of business people. In fact nimepata mimi nilipokuwa nakula mezani, watu wengi sana wanalalamika kwamba muda hautoshi. Viambatanisho vile they are not very simple kuvipata. Kwa hiyo sio kwamba mtu anatoa tu copy. Kuna issue ya tax clearance, kuna issue ya vyeti vingine pale. Kwa hiyo kama alivyosema kijana pale, mimi nadhani labda walichukua wakajaribu kulifanyia kazi, kwa kweli muda hautoshi.
Vitu ambavyo tumefanya sana sana ni kwamba kwenye huu mradi unakuta the key aspect is information, and information allows you to prepare. So without information unakuta mtu unakuja kupata labda unakuwa at a disadvantage. Our key role is to ensure kwamba local stakeholders, local suppliers wanapata information in advance in a timely manner so that wanapata ule muda wa kujiprepare, kama ni kutafuta hizo standards, kutafuta information, kutafuta skills required. Kwa hiyo tunawafanyia hiyo sensitization kwamba kuna huu nani, kuna tenda hii inakuja, inatakiwa muwe na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo our main goal ni every day collecting as much information as possible so that we can then relay that information to the local suppliers.
Naitwa Samuel Mchopa, natoka moja wa makampuni ya bima nchini. Labda kama sijasikia vizuri kwa mawasilisho ya EWURA, nilikuwa napenda kufahamishwa vizuri kuhusu falsafa ya uwezeshaji. Alipotoa sifa alisema, lakini alisema kuliko alivyoandika. Alisema sifa mojawapo ya uwezeshaji ni kuajiri wananchi wenye sifa na uwezo unaohitajika. Katika maongezi haya ya bomba la mafuta, huu tayari mradi upo, hatuandai sifa leo, tunautekeleza mradi. Nilikuwa nafikiri maongezi yawe ili kwa wananchi wa Tanzania kuwawezesha katika mradi huu wa mafuta, kwamba wanaoendesha mradi huu tayari wachukue wa Tanzania wafanye nao pamoja ili wapate uzoefu, kwa sababu wasomi tunao, elimu ya kawaida ipo, ila tu wanakosa ufahamu wa taaluma hiyo ya mafuta. So nilikuwa nafikiri kama nimesikia vizuri, naona kama kuna upungufu wa kuwezesha Watanzania kwa upande huo, kwa sababu mpaka tumjenge Mtanzania mwenye uwezo wa mafuta leo, sio mradi ambao umeanza, labda ujao. Nilikuwa napenda kutoa mchango huo. Asante.
Sasa kama alivyojitambulisha ni mkuu wa wilaya mstaafu, naomba mnipigie makofi. Sasa lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya ardhi, I'm a land economist, na nafanya kazi na Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi. Niongee tu kwa wale loko loko tunawasema kule vijijini. Kama ilivyoelezwa na wawezeshaji wengi, mradi huu unapita katika mikoa 8, lakini pia unapita katika wilaya
Makazi kule vijijini. Sasa niseme, ili tuepuke migogoro isiyotarajiwa katika mradi huu, sharti tufanye mipango shirikishi ya matumizi ya ardhi katika vijiji vyote 184 na wilaya zote 24 ili tuepuke migogoro ambayo itasababisha mradi huu usiweze kuendelea. Lakini sambamba na hilo, ufanyaji wa mipango shirikishi ya matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji husika 184 utasaidia wananchi kuona zile fursa na kujadiliana kuwa na mipango sahihi ya matumizi ya ardhi itakayotumia fursa zilizopo katika maeneo yao. Hili ni swala muhimu na ningeomba, I think now I have to switch a little bit. I'm just instructing or rather giving a comment to the total of people to make sure that they use participatory land use plan as their entity for social corporate responsibility. This will actually give a security of land tenure to the people, but again, the same people will own that particular project and they can become also security people for the any enmity or destruction that can be a result of the land use conflict. Asante sana.
Asante sana. Sasa
Kwanza nashukuru kwa kupewa fursa, lakini mi naomba niwakumbushe Watanzania wenzangu, siku zote huwa wanasema ni wale waliosokota tonge tu ndio watakaomeza ugali. Huo ndio ukweli, kwa sababu rhetoric tulionayo hapo siku zote tunasema serikali itatupa nini, serikali itatupa nini, lakini tujiulize capacity ya serikali kutupa hicho, na ndio maana tumeshirikisha private sector. Kwa mimi ningeomba pia tuongeze na ubunifu. Specification za qualities zimeshatolewa, tusibweteke tu, pia tupende kutafuta taarifa, zipo hata National Economic Empowerment Council wanazo na wenzetu wa Oil na Gas wanazo nini kinatakiwa. Kwa hiyo tuongeze ubunifu, tukijua kwamba tuna gap, hizi kampuni na zenyewe zifikirie, ziingie hata mikataba nao vijana ambao angalau wana skill kidogo, lakini wanatakiwa kuinuliwa kidogo. Ingia katika mkataba nao kwamba utafanya kazi kwangu at a certain period of time ili investment niliyoweka iweze kutoka, then you can go contractual agreement. Lakini tukisema kila kitu serikali ifanye wakati iko overwhelmed, hata katika wale inaowapa sponsorship university, nadhani hatutaweza kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo mtazamo wetu kidogo ubadilike, hata sisi kwa ule unyonge tulionao, what can we do? Lakini kama kila kitu tunatupia serikali itakuwa shida. Ila bado serikali ina responsibility ku create conducive environment in terms of policies, kuweka facilitative environment, hata kuanzisha mifuko. Tumeambiwa mifuko mingine ipo ya agriculture na kuanzisha mifuko mingine ambayo people can tap into. Lakini tuangalie self oriented, what can we do within the limited resources tulizonazo. La sivyo tutakuwa tumesimama kwenye kituo cha basi, tutaachwa na boti tukiwa tunalalamika tunasubiri serikali itufanyie. Itakuwa ngumu sana. Asante.
Nipende kukumbusha tu kwamba protocol zote za kibiashara zinasainiwa na serikali. Any business protocol, that is bottom line. Hiyo ndio iangalie. Kwa hiyo hata sasa tukisema tunazo na kila kitu, na ndio maana sisi tunang'ang'ania serikali kwa maana ya facilitation of protocols. That is one thing. Second thing ni kwamba mnapokuwa weak katika negotiation, and we the third world na nchi changa kama sisi, mara nyingi kwanza hata ile capacity yetu katika negotiate inakuwa ni ndogo. Sasa badala yake tunafanya nini? Badala yake tunatakiwa sisi wenyewe tuweke taratibu za nchi yetu katika mambo fulani, na ndio maana utaona hata katika biashara nyingine kubwa, hawa wakubwa wanaosema kuwe na playing level field, lakini bado wana protect bidhaa zao kwa kutumia lugha nyingine. Imetajwa WTO and what not. Lakini to be specific, sisi Atoms kwa muda huo mchache tumeanza kufanya na tumecommission watu wanafanya research na wanakuwa na data tunazo, na actually sisi kama unakuja kwenye forum zetu utaona tumetoa kitu gani tunafanya in the past like just 12, less than 12 months ago. Sio kama sisi tunasubiri. Nikimaliza hilo narudi la dada yangu mwingine, to be specific. Narudia tena kusema kwamba sisi hivyo tunavyosema kweli tunavijua, na ndio maana mimi niliposimama kuzungumza pale nilisema tuachane na mambo yote ya makaratasi. Huu mradi hauwezi kuanza bila serikali. There is no way out basically. Kwa hiyo sisi plea yetu kwa serikali, narudia tena kusema kwamba serikali zaidi ya miaka 10 kwa sheria ya Bunge la Jamhuri wa Tanzania imepitisha swala la PPP, lakini utekelezaji wake so far yani ni kama vile evaporation of waters, you can't see it. You see? Kwa hiyo plea yetu sisi sio haya ambayo tunataka leo. Ukisema sheria ni hii, sisi tunao uwezo. Asante.
Labda nimechokoza
Niseme ni kwamba uwezo tunayo. Wengine hapo tayari imeshaingia kwenye mindset yetu, hata kwenye lugha tunayotumia, skill sets hatuna, tunayo. Sisi sio wehu, sio wapumbavu, tuna uwezo. Uwezo tunayo kubwa, ya binafsi, ya kwenye shirika tofauti tofauti, kila kitu tunayo. Nilicholilia ni kwamba ifafanuliwe jinsi inavyotakiwa. Tusijifiche nyuma ya maneno. Kama mimi kama daktari naweza kutunga maneno mazuri tu ya magonjwa tofauti tofauti ili nimbabaishe yule mgonjwa, lakini tunachotaka ni kwamba tupewe. Nitoe mfano nyingine ndogo tu. Kuna sheria hiyo hiyo, hii standards na codes ni muhimu, lakini tuna uwezo wa kuitekeleza pia, mradi tuambiwe ukweli. Hii hapo kwamba kama first responder pale kambini kwenye dakika 4 anatakiwa awe ameshafika kwenye site of accident. Sasa mimi nilikuwa napiga hesabu ndogo tu kwa sababu akili yangu ni ndogo mno. Nani ukichukua kwamba gari ile ambulance imepark sehemu fulani, imeegesha, inatakiwa ifike kwenye dakika 4 kwa huyu aliyeumia kwa kilomita 60 kwa saa moja. Maana yake kila dakika kilomita 1 itachukua dakika, ataweza kilomita 4. Sawa? Gawa, chukua hii 1440. Ile ambulance inaweza kwenda kilomita 4 huku au huku, kilomita 8. Gawa kwa 8. Inahitajika ambulance 180. Hata Dar es Salaam pia hatuna kwenye hii pipeline nzima. Mimi nachotaka nijue ni kwamba kweli tu invest kwenye ambulance 180 ili tutatimiza hii sharti ya codes and standards ambaye zipo, kwa sababu tuna uwezo. Kama tukiambia kweli tunataka 180, ukichukua within 20 minutes level 2 or level 3 healthcare professional at the site of incident au first aid station. Sasa nimepiga hesabu tena, ni every 40 kilometers there should be a first aid station, 36 of them throughout the line. Sasa kama ni hivi, watuambie kweli tunataka hivi, tutafanya, tunayo uwezo, tuambiwe, tupate sehemu ya kugonga kwenye mlango. Mara nyingi tunasema kwamba hizi zote fursa zipo, ndio wapi niende nikagonge mlango ili niweze kuambiwa hii hapo ni kitu gani natakiwa. Sina haja ya kujua fursa. Fursa sisi tunaweza kupanga sisi wenyewe, isipokuwa nataka nijue wapi itakuwa facilitated. Atox labda watanisaidia.
Lakini la pili, makontrakta wetu pia tuna conduct courses za management na tuna encourage kuwa na systems za kumanage, sio kwamba tunaacha hivi hivi. La tatu, ku address issue ya finance, tunaanzisha benki ya contractors ili iweze kutoa products ambazo ziko relevant na mahitaji ya construction industry. Kwa sio kwamba tunakaa hivi hivi tu, tunazungumzia matatizo yetu, lakini kwa sababu tunaelewa tunayafanyia kazi. Tukipiga makelele tunataka kuya-address zaidi au tunataka pia ushirikiano wakati mwingine kutoka serikalini. Asante.
Niseme mamlaka ama serikali, jukumu kubwa lililonalo ni kuhakikisha kwamba systems ziko in place, mazingira mazuri ya mtu kufanya biashara yako vizuri. Kama ulifuatilia presentation yangu, sheria ya bima, sheria ya oil and gas regulations zimeweka mazingira hayo. Sasa tunakwenda mbali zaidi katika level ya kiindividual companies. Sasa ni kujiassess wenyewe tunafanya nini katika masuala ya local content. Tunafahamu fursa zilizoko mbele yetu, tunafahamu kinga zilizoko mbele yetu, tunafahamu majanga yaliyoko mbele yetu. Ni suala letu sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu waliobobea katika nyanja hizo ili kuweza kucompete, kuweza kupambana. Labda kwa ufupi niseme hivyo, ni muda wa kujitafakari, kujiassess na kujireassess namna gani umejizatiti kuhakikisha kwamba unaweza ukacompete ili katika haya masuala ya local content kuweza kufanya biashara hizo.